Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, lolote mwanadamu analolifanya hapa chini ya jua limeandikwa ndani ya Biblia. Lolote mwanadamu analolifanya ndani ya dunia hii limeandikwa humu, liwe nzuri au liwe mbaya, limeandikwa ndani ya Biblia. Na mkaa mkitambua kwamba hakuna jambo jipya duniani, hakuna jambo jipya duniani. Tazama sasa, ninawajia na ujumbe huu. Angalieni video ambayo iko hapo kwa skrini yako, na mjue ya kwamba Yesu Kristo anakaribia kuja muda wowote, saa yoyote, ila naitamani kwanza roho yako imgeukie Bwana wetu Yesu Kristo. Ushoga na ulawiti umetamalaki sana duniani kote, lakini hii video si eti ndo mara ya kwanza kutukia. Nimewawekea hapa tu kwa sababu mjue ya kwamba Yesu Kristo anakaribia kuja. Sodoma na Gomora walikuwa ni kama hivi hivi, hata kipindi cha Nuhu walikuwa ni hivi hivi. Walionywa watu lakini hawakusikia, waliambiwa lakini hawakupenda kusikia, walifanya mapenzi yao wenyewe, walikunwa na kunwa, lakini maonyo ya Mungu yalipokuja walikuwa wakidharau, walikuwa wakifikiria kwamba hakutakuwa chochote, lakini Mungu aliyatimiza yale ambayo aliyapanga, na hasira ya Mungu ikiwaka lazima hatatimiza endapo tu haukutubu au kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninawahakikishia kwamba nyakati za mwisho zipo. Ukatae wewe usiamini, usikatae, zipo. Kama jinsi ambavyo alivyofanya kipindi kile cha Nuhu, na ndivyo atakavyofanya kipindi hiki. Kama vile alivyofanya kipindi kile cha Sodoma na Gomora, alivyounguza kwa moto, ndivyo hivyo hivyo atakavyofanya hata kipindi hiki. Wewe fanya nasa ujuavyo, sherekea ushoga ujuavyo, angalia haya na uwafurahie wewe, lakini ujua kwamba utaungua katika lile ziwa la moto. Naye Yesu Kristo alituachia hili ndilo neno lake la kutuongoza sisi, na akatuachia Roho Mtakatifu ili atufahamishe. Mpendwa, kaa ujue neno la Mungu linasema hivi: hamjui ya kuwa wadhalimu hawaurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Najua kwamba tumeona watu ambao waliweza kutajwa hapo. Tuliona watu ambao waliweza kutajwa hapo. Kwanza walisema wazalimu, wafiraji, watamanio, wevi, nikimaanisha wezi, wafiraji, walawiti hawatauona ufalme wa Mungu. Kaa utambue hilo. Ufalme wa Mungu hauonewi na watu wachafu wa namna hiyo. Watu wa Mungu hawachangamani na mambo kama hayo. Lakini ndugu yangu, jua kwamba ulawiti hawaoni ufalme wa mbingu, kuzimu ndo kwao, imehalalishwa na shetani mwenyewe. Ujue hivyo, dunia inaisha. Tazama gisi watu wanavyocheza na ulimwengu, wanavyouruka na mambo kama haya. Ona kwenye screen, basi ujue kwamba Yesu Kristo anakaribia kuja. Yesu Kristo yuko tayari. Tubu, tubu, tubu kwa matendo yako. Tazama walivyotaja wazinzi, walevi, hawaoni ufalme wa mbinguni. Ulevi wako wewe, mambo yako wewe, ujua kwamba hauoni ufalme wa mbinguni. Ujua kwamba ufalme wa mbinguni haukuandaliwa kwa sababu yako hivyo. Amen.